Basi katika vitu vya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namshukuru kwa kuweza kunijalia pumzi, uhai, hekima na busara. Lakini pia namshukuru sana kwa kunijalia elimu hii ya miti ambayo leo mimi najivunia. Na mimi kwa uchache basi naomba niweze kuwapa elimu hii. Mti tunaoona hapo kwa jina siujui, lakini naujua kwa sababu nautumia kwenye kazi nyingi. Na leo hii nimependa niweze kuwaleteeni nyinyi ambao mnaendelea kunifuatilia mpate kujua elimu ya mti huu. Mti huu ni kiboko ya majini, ni mdogodogo sana, lakini ndiyo kiboko ya majini. Ukiukuta katika mapori unakuwa unanukia hivi, kwa hiyo tunatumia kama fusho chafu. Basi nitawaelewesha jinsi gani ya kuweza kuutumia kama fusho chafu na ikaweza kukusaidia au kukurahisishia katika kazi yako ya kutoa majini, ima wewe mganga au wewe mgonjwa mwenyewe ukajisaidia, na nitakutajia miti ambayo utakwenda kuchanganya nayo. Mimi ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Dr. Kapilima au Mbui Chawagi. Nitafute Facebook kama Mbui Chawagi, bingwa wa mitishamba, lakini unaweza kanitafuta maarifa yangu, lakini pia unaweza kanitafuta Dr. Kapilima, au unaweza kunitafuta Mbui Chawagi, sile mitishamba na bingwa wa mitishamba. Lakini njoo kule Twitter nitafute Kapilima Wizard, like nitafute Kapilima Wizard, alafu njoo kule Instagram nitafute Kapilima Wizard au Khalid Kapilima au Dr. Kapilima. Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana, ofisi zangu na duka langu liko hapo. Lakini kwa wale wakazi wa Mbagala, unaweza ukafika Chanika mwisho karibu na njia panda kwa Mama Yusufu, utakuta duka langu pale, utakwenda kujipatia dawa za kila aina. Kumbuka kabisa sisi ni watafiti pia ni watabibu katika kupitia miti shamba, mizizi, magome, majani, matunda na kadhalika. Basi Mungu awabariki sana kwa kuendelea kunisikiliza. Subscribe, uraiki, kukomenti na kushare. Uraiki watu waje kujifunza. Lakini kumbuka Cap Media Online, jamaa hawa wanahusika na kufanya vipindi vya maonesho, lakini pia wanashuti birthday, send off, kitchen party, harusi, pia wanafanya photoshoot. Wanapatikana pale Mabibo sokoni karibu na maktaba baa, ukifika pale au ukitaka kuwaita katika shughuli yoyote. Lakini pia wana edit movie, wana shoot movie. Wewe kama una kikundi au msanii, basi unaweza ukawaita wakakufanyia shughuli yako. Wasachi katika YouTube Kapilima Cap Media Online, lakini kule Facebook nani Instagram watafute Cap Media Online. Basi tuendelee na somo letu. Huu mti unaoona hapa una majina mengi, lakini kwa kuwa hata nikiwatajia majina mengine ni ya Kiruga, kuyajua zaidi ni vigumu. Lakini ni jamii ya miti ambayo inaitwa kivumbasi. Ni jamii ya miti ambayo inaitwa kivumbasi. Kuna kivumbasi kidogo, kivumbasi kikubwa. Kuna mwinga mkulu au mwinga mkuru au sisi tunaita mwinga mkulu au manunganunga. Lakini pia kuna huu mti wa hapa. Alafu kuna jamii ya mwinga jini, alafu kuna mkunde kunde. Yote hii ina kazi kubwa sana. Sasa majani yake yanatumika katika tiba ya nyungu ya kumkimbiza jini. Unachukua majani haya, unachukua majani ya mkunju, unachukua majani ya mbazi, unachukua majani ya mjafari, unachukua majani ya mkunde kunde, unachanganya pamoja. Majani ya mbazi, majani ya mkunde kunde, majani ya mjafari, majani ya mkunju, unachanganya pamoja, unachemsha, unamfunulia nyungu mgonjwa wako ambaye anataabika na majini. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukampiga ndani ya siku tatu, jini litarepweta na litakimbia kabisa. Lakini majani haya huwa yanachanganywa na dawa zingine kwa ajili ya kuoga, kukimbiza nuksi, mikosi na mabaraa. Hii dawa ni nzuri sana. Lakini majani haya haya ukichanganya na majani ya mavimavi au unga wa mavimavi, lakini pia ukachanganya na kitimtimu, pia ukachukua mwenura ukachanganya, ukaoga au ukajifusha, pia na kwenda kukimbiza mabaya. Unajua kitimtimu watu wanajua tu inatimua timua, lakini pia inakimbiza mabaya. Naam, Mungu awabariki sana. Kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, basi dawa tunazo. Matatizo ya nguvu za kiume, dawa tunazo. Matatizo ya kisukari, dawa tunazo. Una majini yanakusumbua, jini maaba, jini zukure, umisubiani, basi dawa tunazo. Fika ofisini kwetu uweze kusaidiwa. Lakini dawa za mivuto ya biashara, dawa za kinga, dawa za mvuto wa mapenzi, kumrudisha aliye mbali, kumvuta aliye mbali, Kumfanya mwanamume atulie, mwanamume bahili akupe pesa. Basi dawa hizo zipo, tutafute, tutakusaidia. Na dawa mbalimbali zipo. Karibu dukani kwetu kwa ajili ya dawa za jumla na rejareja, utajipatia tena dawa zilizo bora kabisa.